Karibu karibu wana JTM, mimi ni Apostle Peter Manyuru wa Jesus Teaching Ministry na kukaribisha popote unanitazama, unanisikiza kwenye mitandao, kwenye Vision TV na Vision Radio. Na kukaribisha. Watu husema hayawi hayawi huwa. Hii ni wakati ambapo tunaingia katika sehemu ya mwisho wa 2025, na katika hii the last quarter of the year imekutayarishia special conference inaitwa Restoration Conference. Ni wakati ambapo Mungu anaenda kurejesha, ni ile kongamano la urejesho, urejesho wa ndoa, urejesho wa kazi, urejesho wa biashara, wa breakthrough, wa nyota, wa vipawa, wa maono, yani chochote kilichochukuliwa katika hii season ya restoration. Tuko na conference itakuwa very powerful, na katika hii season yote utakuwa tunakuandaa kwa ajili ya Restoration Conference. Na kukaribisha we dada, we ndugu ambao uko mbali, inaweza kuwa uko Lamu, inaweza kuwa uko Migingo Island, uko pale Kitale, inaweza kuwa uko Kapenguria, yani popote unanisema kutazama hii conference ya Restoration 2025 usikose. Uwe uko kwenye Lakeside ya nchi ya Kenya, kule Lake Victoria, pale Kisumu, pale Kakamega, kule Meru Central, kule Garissa, popote unanitazama na kukaribisha kwa Restoration Conference. Na katika hii season ya Restoration, mafundisho yote inakuandaa kwa ajili ya Restoration Conference. Na katika hii conference nimekutayarishia magazini inayokuelekeza kile kinaendelea katika hii season ya Restoration. Ndio maana tuko na Restoration Magazine, na mimi ni Apostle Peter Manyuru, Bureau Master, amekuandalia Restoration Conference, na hii ni magazini yako. Kile unahitaji, hata kama uko mbali, piga simu utumiwe, ili uweze kujua kile tunafanya katika hii season. Yani hii season, yani you must be blessed. Yani lazima ubarikiwe, lazima upokee urejesho. Katika hiyo magazini inakuelekeza kila wiki tunafanya nini. Unapoendelea mbele, unaangalia katika hii Restoration Magazine, conference yenyewe, yani ile inaitwa Grand Final Week, itaanza tarehe 4 hadi tarehe 9 November 2025. On Tuesday itakuwa siku ya apple. Nitapeana kila mmoja free apple kwa ajili ya fruitfulness, yani uwe mtu wa kuzalisha baraka. Yani Biblia inasema Mungu aliumba mwanadamu kwa sura yake na akasema be fruitful and increase. Yani uongezeke kibiashara, kikazi, kindoa, kiwatoto, yani katika kila hali ya maisha yako lazima uongezeke. Na lazima tumalize roho ya fear ndio uweze kuongezeka. Ndio on Tuesday itakuwa namna hiyo. On Wednesday kutakuwa na special Holy Communion for restoration. Ikija Thursday pia iko na yake. Kutakuwa na feet washing service. Ukija on Friday itakuwa siku ya ubatizo for restoration, inaitwa Restoration Baptism. Baada ya Restoration Baptism asubuhi, jioni yake kutakuwa na Restoration Kesha, mega mega kesha, yani mkesha mkubwa, usikose. Hata kama uko ng'ambo kuja, hata kama uko Australia njoo, Sweden njoo, Canada njoo, Middle East njoo, na kukaribisha. Yani nakuambia kile ambacho umekosa tangu Januari hadi sasa, katika Restoration Conference lazima upokee restoration kwa jina la Yesu Kristo. Katika ile Ijumaa kumbuka kutakuwa na Holy Communion, na juu ya hiyo kutakuwa na impartation. Na apart from impartation, njoo na mapicha za familia yako tukaweze kuombea familia. Itakuwa Friday Family Day. Alafu siku ya Sunday ndio D-Day. Yani itakuwa Restoration Sunday. Yani ni grand finale. Yani ni ibada kubwa. Yani itakuwa more fire. Na katika hiyo Sunday kutakuwa na kuinua madhabahu kwa ajili ya restoration. Na juu ya hiyo andika zile vitu ambazo hutaki kuziona, ambazo zimekuwa zinakuandama tangu Januari hadi kufika Disemba. Hizo laana, hizo magonjwa, hizo umasikini, andika zote. Kile kitu ambacho imekuwa inakuandama, yani inafanya wewe ubarikiwe. Na kile ambacho ungependa Mungu akaweze kutekeleza, andika zote. Andika zote kwenye karatasi zile ambazo hutaki kuona. Alafu ukishaleta hiyo karatasi, hiyo Sunday tutakuwa tunachoma hizo vitu. Tunakuwa tunachoma wachawi, waganga na devil worshippers. Tunachoma hizo vitu ambazo huzitaki. Naye Mungu Atakubariki. Na nakuambia watu watafunguliwa. Na juu ya hiyo, maana on Thursday tutakuwa tumeosha miguu, sasa iko safi. Sasa unajua ukishaoga unajipaka mafuta. Sasa on Sunday kutakuwa na feet anointing service. Maana uliosha miguu, sasa inatiwa nguvu on Sunday. Inaitwa Restoration Feet Anointing Service. Ili kila mahali unaenda ukikanyaga utabarikiwa. Nakwambia, hey, hii season itakuwa more fire. Hii season itakuwa ya uponyaji. Yaani watu watapona as never before. Hey, nakwambia hakutakuwa na mchezo. Yaani hayawi hayawi huwa. Yaani Mungu atainua watu. Mungu atafungua watu. Itakuwa Sunday ya kudedicate maadui na kuambia wala adui wamekukalia, hiyo Sunday utawakalia. Wala ambao wamekudharau, hiyo Sunday watakupigia saluti. Yaani shetani atakupigia saluti, maana unabeba Kristo aliye mkubwa. Na ndio maana hiyo Sunday tunainua madhabahu na kudedicate maadui na kufanya vita anointing na zile vitu ambazo hatutaki utaandikisha kwa karatasi na tuchome zote na iishe. Hiyo conference ikiisha, kila mtu ameinuliwa, amebarikiwa. Biblia inasema yote inasikana kwa imani. Nataka uamini, katika hii conference hautabakia vile ulivyo, unaenda mbali by fire by power. Shetani apende asipende, na kuambia utabarikiwa na familia yako. Njoo na majirani, njoo na marafiki katika hii conference, na kuambia Mungu anaenda kukubariki. Kwa hivyo mimi nakualika popote ulipo, hey, Yesu anakupenda. Ndio maana amekuandalia hii conference, usikose. Yaani itakuwa more fire. Ndio maana sisi tunaitwa more fire. Ndio nakukaribisha kila mara sisi tunasema JTM is always more fire. Amen.